Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka vikao hivi. Ajalie siku ya kiyama tutakwenda kuona matunda ya kuhudhuria katika jalasati kama hizi. Dakika ni 5 na kwangu mimi fil hakika ni nyingi, kwa sababu sina la kuzungumza mpaka niseme labda hizi dakika ni kidogo. Lakini ujumbe mfupi katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwalea masahaba kwa sampuli mbalimbali. Kuna masahaba Mtume aliwalea kwa kuwafundisha. Kuna masahaba Mtume aliwalea kwa ibtisama, kutabasamu na wao. Kuna masahaba Mtume aliwalea bin nadhra, kwa kuangalia. Kwa hivyo miongoni mwa aksamu tarbiya ni at-tarbiyatu bin nadhra, wamlea mtu kwa kumwangalia, humwambii chochote, lakini nafsi ya wewe kumwangalia mtu yule wamlea tayari. Mtume Muhammad aliwalea vipi masahaba na tarbia ya an-nadhra? Mtume Muhammad, kuna baadhi ya masahaba alikuwa hawaambii lolote, lakini Mtume alikuwa akiwaangalia kwa jito. Jito lile liliwafungulia dunia yao na likawafungulia akhera yao. Mtume Muhammad aliwalea masahaba kwa namna ambayo kila mmoja katika masahaba alifikia daraja ya kuitakidi kupendwa na Mtume kuliko mtu mwingine, kwa sababu Mtume Muhammad macho yake yakiwaangalia masahaba wake yalikuwa ni macho si kila jicho humwangalia mtu namna ile. Kuna macho mtu akikuangalia amekuangalia na hasira. Kuna macho mtu akikuangalia amekuangalia na sikitiko, na kuna macho mtu akimwangalia mtu amemwangalia kwa kumlea. Sayyiduna Ka'b ibn Malik katika hadithi yake ndefu, wakati alipochelewa kwenda katika vita vya Tabuk, Mtume Muhammad alipotoa zile amri za watu kutozungumza na wao, ahali zao wawaepuke watu kama wale, kwa takriban siku 50, Ka'b ibn Malik yasema kuntu ajladahum, mimi ndiye niliyekuwa mvumilivu wa wale wenzangu wengine wawili. Asema nilikuwa nikienda msikitini mimi kwenda kuswali, asema nasimama karibu na Mtume Muhammad, asema nikimwangalia Mtume yu'ridhu anni, haniangalii, hunikengeuka, lakini mimi nikiangalia kando kwa pembeni namuona Mtume yuaniangalia. Jicho la Mtume kumwangalia Kaabi watarajia lilikuwa ni jicho sampuli gani? Na ndiyo maana Al-Imam Abul Hasan Shadhili radhiyallahu anhu katika jumla ya maneno aliyokuwa akiwaambia wanafunzi wake alikuwa akiwaambia inna nurabbi muridana bin nadhra, sisi katika hawa muridi wetu kuna wale ambao twawalea kwa kuwaangalia tu, hawashiki safina, hawashiki risala, hawashiki duraru, lakini tukimuangalia Fathul Muin imefunguka, Raudhatu Talibina imefunguka na vitabu vingine vimefunguka. Kwa sababu ya nini? An-nadhra. Wakamuuliza wanafunzi, kaifa yakunu dhalik, vipi wamlea mwanafunzi kwa an-nadhra? Akasema wanyama wanaotaga mayai wako sampuli mbili. Sote twajua kwamba Mnyama anayetaga mayai ili mayai yapasue ni mpaka ayalalie. Kuyalalia yale mayai ni kwamba yapate joto la mama, yafikie wakati yapasuke. Asema kuna wanyama wengine, akataja kama mbuni. Asema mbuni halalii mayai, huenda karibu na mayai akawa yuwayaangalia yale mayai. An-nadhra, kwa kuyaangalia tu yale mayai hupata joto. Baada ya muda mayai yale yakipasuka yakatoa mtoto. Na sisi ndugu zangu, hakuna tukitarajicho katika mahali hapa ila ni nadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Hakuna tunachokitarajia ila ni nadhara ya Mwenyezi Mungu. Nadhara ukiipata hali yako itabadilika. Nadhara ukiipata si lazima uwe mwanachuoni, waweza ukapata nadhara ukawa ni zahid, waweza ukaipata nadhara ikawa wewe ni mcha Mungu, waweza ukaipata nadhara ukawa mwanachuoni. Ndugu zangu, nimalizie kwa sababu Alhabibu asema ni dakika 5. Mabwana wetu waliwalea baadhi ya wanafunzi wao bin nadhara. Sote twasikia viswa vya mashekhe zetu, twamsikia Alhabib Saleh Ibn Alawi Jamal al-Lail, twamsikia Alhabib Ahmad al-Badawi mtoto Alhabib Saleh, twawasikia kwenye kina mwenye Idarusi. Hawa wote ukisoma tarikhi yao waliwalea wanafunzi wao bin nadhara. Na ndiyo leo ukisoma utaambiwa mtu kama Sheikh Umar Dima alikuwa hamakiniki kusoma, lakini yuamtumikia shekhe lake. Amewezaje mtu kama huyu kuenda maeneo ya kwetu Tana River akaongoza mamilioni ya watu? Ni kwa sababu mbele ya shekhe alipata nini? An-nadhara. Mwenyezi Mungu na sisi atupe an-nadhara, atupe nadhara za hawa mabwana sada ahlul bait walioko katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu awajalie wao watu waangalie. Wakituangalia wao tumeangaliwa na Mtume Muhammad, tukiangaliwa na Mtume tumeangaliwa na Mwenyezi Mungu. Sayyidi, afwan ala al-itala wal afwa minkum wa shukran lakum wa salamu alaykum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.